Aliyeondolewa Rigathi Gachagua la kupinga uamuzi wa jopo la majaji watatu ambao ulibaini kuwa naibu jaji mkuu Philomena Mwilu anaruhusiwa kisheria kuteua jopo la majaji kusikiza kesi mahakamani. Kusikizwa kwa ombi kutoka kwa mwanasheria mkuu la kutaka kuondolewa kwa amri ya kumzuia Kithure Kindiki kuapishwa kuwa naibu rais kumeratibiwa hapo kesho katika mahakama ya Milimani. Mahakama ya rufaa inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu ombi la rufaa kutoka kwa naibu rais aliyeondolewa Rigathi Gachagua la kupinga uamuzi wa jopo la majaji watatu ambao ulibaini kuwa naibu jaji mkuu Philomena Mwilu anaruhusiwa kisheria kuteua jopo la majaji hao.
Kulingana na rufaa iliyoelekezwa kwa mahakama ya rufaa na mawakili wa Gachagua Ijumaa, uamuzi wa mahakama kuu ulikiuka sheria na kwamba mahakama ya rufaa itoe amri ya kusitishwa kuendelea kwa kesi hiyo hadi ombi hilo lisikizwe na kuamuliwa na mahakama ya rufaa. Aidha, jopo la majaji ilidinda kuendeleza amri ya kumzuia Kithure Kindiki kuapishwa kuwa naibu rais na kwamba ni jaji mkuu pekee ndiye ana mamlaka ya kubuni jopo la majaji wa kusikiza kesi. Huku Gachagua akisubiri hatma yake kutoka kwa mahakama ya rufaa, kusikizwa kwa ombi kutoka kwa mwanasheria mkuu Dorcas Oduor la kutaka kuondolewa kwa amri ya kumzuia Kithure Kindiki kuapishwa kuwa naibu rais kumeratibiwa Jumanne hii katika mahakama ya Milimani. Seth Olale, Runinga ya Citizen.